Amolo Odinga. Tunaona hivi majuzi vijana wameongezewa 18 slots.
Order bwana, order.
Saa hii vijana wa kazi mtaani wanafaa wakuwe 50,000.
Order members, order, order. Nyamaza.
Saa hii ukiangalia Mheshimiwa Rais ameongeza 18 slots. Hiyo ni maendeleo. Ameongeza mpaka mshahara. Hiyo ni maendeleo.
Hebu kuja.
Kumi ya fresh.
What is it? What is it? Point of what?
Thank you, Mr. Speaker, sir. I want to ask a question.
Okay.
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Swali kwako.
I want to ask the member question. Amesema kwamba anashukuru kwa ajili ya serikali Bwana Ruto kuleta mashine ya kupika chapati wasichana wetu kule Dubai or wherever Qatar wanatombwa na umbwa.
Hey!
Sasa hii mashine yenye imekuja hii kupika chapati, mambo ya hiyo umbwa itakoma.
Huyu wacha niwaambie. Wacha nijibu huyu mzee. Huyu mzee ni mzee amekomaa, ni mzee ambaye anaitwa babu ya mtu, lakini anaweza sema neno kutoka. Wewe mzee umetoka wapi?
Haya, kidogo. Kidogo.
Hiyo ni heshima gani? Hiyo ni heshima gani? Hakuna vile mzee anaweza kuja kuongea kitu chafu kama hii.
Kidogo.
Haiwezekani, lazima sisi.
Kidogo bwana, kidogo. Haya. Point of order from Omos. Point of order.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order members.
Speaker, I think tuna lose kwa bunge. Tuna lose kwa bunge. Hii sio bunge yenye tunajua. Hapa sio soko. Mtu akisema kitu mbaya, inua mkono. Hey, hey, hii ni bunge gani? Inua mkono. Mtu akisema kitu cheka. Sio kelele. Hii sio soko. Na si mtu kuingia hapa ndani. Unainua mkono. Usipige kelele hapa. Tukua naona kwa bunge, Mr. Speaker. Hiyo ndio yangu.
Sawa, sawa.
So kwa hivyo mimi kitu nataka niseme.
Ngoja tu naongezea kitu kidogo tu. Honorable members, we are not in a political rally. Where mtu akiongea chenye unataka una clap. Akiongea chenye hutaki una muheckle. We are not in a competition whatsoever. We are here to debate so that we learn from each other. We learn from each other. Kama mtu anasema kitu hutaki, point of order, swali kitu kama hiyo nitapeana. Lakini kama umechoka unataka kupiga kelele, rudi kwa nyumba. Endelea.
Okay, nikiendelea nasema hivi. Mimi ninajua na ninaelewa chenye nasema. Na mimi si wazimu, si mjinga. Ninajua chenye nasema. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anakuja hapa kesho.
Yes.
Na hii kitu acha nikuambie, kama unaona unachukia Ruto, afadhali usikuje.
Wachana nayo.
Kama unaona humtaki, usikuje kuheckle alafu utoke bila miguu. Hiyo ninakupatia tu, nakwambia tu direct. Juu utatoka hapa bila miguu.
Utampiga vibaya.
Wacha chenye kilifanyika Kamukunji, watu wakinyang'anywa.
Utampiga yeye.
Hapa mtajaribu kunyang'anya mtu. Hakuna mtu anyang'anywa hapa.
Malizia.
Na mimi nasema nyinyi vijana ambaye mnajificha ndani ya Gen Z, mkuje muanze kuibia watu. Jaribuni Jacaranda, ndio mtajua hapa ni moto wa kuotea mbali.
Si Jacaranda Soweto. Si Jacaranda.
Hapa sisi watu spei, hapa sisi watu bargain, sisi tunaitwangwa kuanza na kumaliza.
Soweto.
Kwa hivyo ile kitu mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto anakuja hapa Jacaranda kesho, na anakuja hapa kama rais ambaye ni rais yuko kwa sasa na bado 2020, 2032 bado ni rais. Kwa hivyo mimi nasema bosi wangu Sakaja anakuja hapa kesho.
Hey, bosi wako wewe.
Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Sakaja, wewe ni governor mpaka 2032. Kwa hivyo mimi nasema kama hao ni mabosi wangu, mimi ni diehard wa Ruto, Raila na.